Hello, karibu sana kwenye channel yangu, na pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao ni subscribers wangu, na hata kama sio subscriber lakini ni mfuatiliaji wa vipindi vyangu na unanisupport kwa kila namna. Asante sana, naomba uendelee kunisupport ili niweze kukua. Leo tutapika mkate wa siagi. Mkate huu ni mtamu sana, ni mzuri sana na ni rahisi sana kupika. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone kitu gani tunahitaji. Kwanza kabisa tutahitaji unga gramu 500 ambayo ni sawa na nusu kilo. Pia tutahitaji sukari, tumia sukari unaona inakufaa wewe. Pia tutahitaji chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na hamira nusu kijiko cha chakula. Tutavichanganya vitu hivi pamoja na tutaendelea na hatua inayofuata. Katika hatua hii unaweza ukaongeza yai kama utapenda, ila mimi sikupenda yai. Nitaendelea moja kwa moja kuongeza maziwa ambayo ni kikombe kimoja na nusu, lakini tafadhali tumia kimiminika au maziwa kulingana na unga wako. Unga unatofautiana, kwa hiyo anza kidogo huku ukiongeza. Tutaendelea kukanda unga wetu, tutaukanda kwa muda mrefu sana, tutakanda kiasi tu, kisha tutautoa na tutaweka sehemu ambayo tunaweza kuukanda vizuri. Tutaongeza vijiko vitatu vya chakula vya siagi. Hii ni hatua muhimu sana. Kama unaweza kukanda kwenye bakuli yako ama kwenye sufuria yako basi utaendelea, lakini kama unataka nafasi nzuri ya kukanda yenye wazi na nafasi nzuri, basi weka sehemu kama meza au sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kukanda vizuri kama hivyo unavyoona. Utaukanda unga wako mpaka uhakikishe siagi yako ama majarini yako yote imeishia kwenye unga kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utausambaza unga kadri unavyoweza na utahakikisha kila kitu yani kimechanganyika vizuri kama hivyo unavyoona, na unga wetu utakuwa upo tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Umeshalainika, na tutaenda moja kwa moja kuuweka kwenye bakuli ama kwenye chombo chochote ili uweze kuumuka. Kwa kwanza utapaka bakuli yako mafuta ama sufuria ili unga wako usinase huko chini wakati wa kuumuka, na baada ya hapo utatia unga wako juu na utaupaka mafuta vile vile, kisha utaufunika kwa kitambaa ama karatasi. Na utauacha mpaka utakapoongezeka size mara mbili kama hivyo unavyoona, kulingana na hali ya hewa yako, muda unatofautiana. Na ukishaumuka unga wako basi utautoa na utaukata kama hivyo unavyoona. Hapa tunaenda kuandaa madonge. Itategemea na wewe unataka unga wako ama unataka mikate yako iwe na size gani, lakini mimi hapa nimetoa madonge 10. Kwa hiyo utatengeneza kama hivyo, yani viduara, alafu utaviweka pembeni. Hakikisha kama unaweza ziweze kulingana kwa macho tu, sio mpaka upime. Kwa hiyo hii pia ni hatua muhimu sana, kwa sababu moja ikiwa imezidi nyingine, basi wakati wa kuendelea na hatua zingine mikate yako itakuwa ina tofautiana ndani. Utagundua tu ndani kutakuwa kuna tofauti, lakini kama zikilingana vizuri na maisha layer zake zitakuwa zimelingana, sio kazi ngumu. Na kama hivi unavyoona, basi madonge yetu yapo tayari. Tutaanza kukanda, ama tutaanza kusukuma. Utasukuma kama unavyosukuma chapati kama hivyo unavyoona, sio lazima kiwe kikubwa sana, kinaweza kuwa kidogo sana. Na baada ya hapo utachukua bata ama utachukua margarine, yani tuseme siagi au margarine, na utapaka kwenye chapati yako kama hivyo. Kwa tutaita chapati kwa sababu tumeisukuma na imekuwa hivyo, ama tutaita duara. Utapaka kwenye duara yako kama hivyo. Usiwe mchoyo wa siagi, paka siagi ya kutosha kabisa. Na baada ya hapo utaweka juu ya chapati zingine kama hivyo. Yaani kama unatengeneza manda hivyo unavyoona, utasukuma, utapaka siagi, alafu utaweka juu ya chapati nyingine. Na kama hivyo unavyoona basi ndo zinafanana, tumeshasukuma zote. Kinachofuata hapa basi ni kuendelea kusukuma hizi chapati zetu mpaka ziwe nyembamba sana. Kwa utanyunyiza unga juu na pia utanyunyiza unga chini kama sehemu yako sio ya kuteleza. Basi utaanza kusukuma chapati zako. Hakikisha unasukuma chapati zako zinalingana. Yaani kama ni duara liwe duara la kulingana, kama ni shape yote utakayoamua, lakini hapa tunatafuta duara. Kwa hiyo hakikisha unasukuma kiduara duara, yani hili liwe duara moja kubwa sana jembamba. Kwa kama hivyo unavyoona utaendelea, na mimi hapo ndo mwisho wangu. Sasa utaenda kukata kata kama hivyo unavyoona mimi ninakata. Utakata kwanza katikati moja, ni ile kiurefu, alafu utakata katikati kipembeni, alafu utaendelea kukata kama hivyo unavyoona mpaka utapata piece ndogo ndogo nyingi. Sasa wewe inategemea unataka vipi. Unaweza ukaendelea kukata ama unaweza ukakata tu nne nne kwenye kila sehemu. Hapa ukikata katikati utapata pande nne, sema kama pande nne za dunia. Kwa hiyo hapa kwenye kila pande moja unaweza ukatoa vipisi vinne.
Inategemea na wewe mwenyewe, lakini hiyo ni hesabu nzuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo utavisukuma kama hivyo unavyoona, usivivute sana, vuta kawaida tu. Kisha utatengeneza shape kama hiyo unayoiona hapo, na baada ya hapo utaifunga, yani utaifinya ili kuifunga kama hivyo isiweze kuachia baadaye. Kwa hiyo utaendelea na hilo zoezi mpaka hizo pisi zako zote ziwe zimekwisha, na kama hivyo unavyoona basi zipo tayari kabisa. Hapa hatua inayofuata tutazifunika hizi pisi zetu kwa muda kama dakika 30 ama dakika 20 kutegemea na sehemu uliyopo, lakini dakika 30 ni muda mzuri zaidi, na utaziacha hapo ili ziweze kuumuka. Basi zikishaumuka utaandaa maji yako jikoni, yakishachemka kama hivyo unavyoona, utaongeza baking soda kijiko kimoja cha chai. Na utaendelea maji yako yanaendelea kuchemka akiwa jikoni, utaanza kuongeza mikate yako huko ndani kama hivyo unavyoona, mikate ambayo tayari imeumuka, na utaichemsha ama utaiacha kwenye maji sekunde 30 kila upande. Kwa upande mmoja sekunde 30, upande mwingine sekunde 30. Na baada ya hapo utaitoa na utaweka mahali kama hivyo unavyoona. Baadaye tutakuja kuona kwa nini tumeichemsha hii mikate yetu. Kwa hiyo utarudia zoezi hili kwa mikate yote. Usisahau ni sekunde 30, basi zikizidi zisivuke 60, lakini sekunde 30 ni muda mzuri, ni muda standard kwa ajili ya kufanya pishi lako liwe zuri. Kwa kama hivyo unavyoona, tushamaliza kuchemsha mikate yetu yote. Baada ya hapo tutaenda kuioka. Oka kulingana na moto au maelekezo ya oven yako, kama ni kwenye mkaa, kama ni kwenye gesi. Na kama hivyo unavyoona basi tushaioka mikate yetu na tayari imetoka jikoni, na tukishaitoa basi utaitoa kwenye karatasi ama utaiacha kwenye karatasi. Kwa utapaka siagi mikate yako yote, na baada ya kuipaka siagi utaifunika ili iweze kulainika kiasi. Utaifunika na hivyo ndo mikate yetu inafanana baada ya kulainika. Na tutaenda tukate ili ndani uone mkate wetu unafananaje. Kama hivyo unavyoona una layers nyingi sana na ni mzuri sana kama unavyoona ndani ni mlaini sana, ni mtamu, una nafasi, una hewa, alafu juu kama una ugumu fulani hivi kama unavyoona hivyo. Na hiki ndio tulikuwa tunakitafuta wakati tunachemsha mikate yetu, yani isije kuwa na ngozi kama ya mkate wa kawaida. Tunataka iwe kama na mkate na ngozi fulani hivi ngumu ngumu kwa juu, alafu ndani laini sana. Kama umeshaikula mikate hii sehemu yoyote ile, kama ni hotelini ama wapi, basi unaona mara nyingi juu inakuwa kama ina ugumu fulani alafu ndani ni laini sana. Asante sana kwa muda wako, naomba usubscribe tafadhali.